Ripoti ya CAG ya mwaka 2022 ilibaini baadhi ya changamoto katika kituo chetu cha afya, lakini zile zile changamoto ripoti ya 2024 imeweza kuzibaini tena zile zile changamoto. Kwa maana hiyo inaonyesha kuna udhaifu katika utendaji katika kusimamia fedha za umma kwenye eneo hilo. Kwa maana hiyo sasa, wananchi sisi tuna jukumu la kwenda kufanya kazi, la kwenda kufuatilia hiyo miradi ambayo serikali inatoa fedha nyingi kwa ajili ya kuiendeleza. Sasa tunafanya nini sisi na wananchi? UDESO kwa kushirikiana na Wajibu tukaona kwamba mradi huu wa Raia Makini uweze kufika kwenye kijiji cha Kibaoni, Lalangulu, Kasansa pamoja na Luchima, ili kutengeneza kamati ndogo ambazo nyie wananchi mtaziunda ili ziweze kusaidiana na serikali ya kijiji, wananchi na serikali yenyewe katika kubaini changamoto ambazo zinasababisha hizo kasoro kwenye maeneo hayo ya miradi. Sasa leo sisi UDESO tunatambulisha kwenu huu mradi wa Raia Makini ambao tumesema utatekelezwa kwenye kijiji hiki cha Kibaoni. Nini tunachopaswa kukifanya kwa siku ya leo? Wananchi mnaalikwa kuchagua wajumbe 13 kutoka kwenye ngazi ya kijiji ambao watashirikiana na UDESO, watashirikiana na wananchi kwenda kufanya ufuatiliaji wa matumizi katika maeneo ambayo yametajwa ya mradi. Vijana hao watatoka hapa, mtawachagua nyinyi, na sisi UDESO jukumu letu kubwa itakuwa ni kuwajengea uwezo namna gani wanaweza kufanya kazi. Jukumu ambalo tunalo hapa ni kuchagua wajumbe 13 ambao tunawaita ni machampioni wa uwajibikaji watakaosaidia kuangalia changamoto za miradi ambayo inatekelezwa kwenye maeneo yetu ya vijiji, ikiwa ni miradi ya zahanati, miradi ya vituo vya afya, miradi ya shule, miradi ya ujenzi, mradi wowote ule ambao sisi wananchi tumeweka fedha zetu na nguvu zetu, hiyo kamati itasaidia katika kufanya ufuatiliaji.
Kwa majina naitwa Selemani Cyprian Kaputa, mwenyekiti wa kijiji cha Kibaoni. Faida itakuwa kubwa. Kwanza, watu kujua wajibu katika miradi yoyote ile ambayo inakuja kwa fedha za umma, kwa maana ya fedha za serikali. Kujua kwao kutasababisha pengine kwenye ripoti zile za CAG kwenda kuzisoma na wao, kwa sababu watakuwa wamejifunza mengi kutokana na hizi ripoti, wanaweza wakawa walimu wa kuwaelimisha wengine katika masuala ya fedha. Angalia watakapokuwa wanafuatilia uwajibikaji au nidhamu ya kifedha itaongezeka kwa sababu ya uwepo wao. Kwa hiyo mimi nishukuru taasisi ya UDESO kwa kutuwezesha hili, linaweza likatusaidia sana hasa katika upotevu wa fedha ambazo ni za umma.
Kwa majina naitwa Emida Godfrey Kimisha, ni mkazi wa kijiji cha Kibaoni. Mradi huu naamini utaleta maendeleo katika kijiji chetu, kwani huu mradi utaleta maendeleo katika kijiji chetu kwa sababu ni mradi ambao unaenda kutekeleza mambo mbalimbali ya ufuatiliaji wa rasilimali za umma zitakazofanyika katika.